Mapesa Kaige.
Mapesa Kaige.
Eh.
Ndiyo, karibu sana.
Ninakaa Kisekei
Una muda gani hapa kanisani?
hapa na nilikuja siku ya Jumatatu.
Jumatatu tu.
Jumatatu.
Ulikuwa unasumbuliwa nini mpaka umesimama madhabahuni kutoa ushuhuda?
Nilikuwa nyanza inaitwa Maisome Sengerema Kisiwani.
Ndiyo.
Nilikuwa na duka kule Kisiwani.
Ndiyo.
Nilikuwa nafanya biashara ya duka.
Ndiyo.
Basi baada ya kuwa nimefilisika ndo nikaenda kisiwani kingine kule Bukoba.
Ndiyo.
Nikaenda kuvua kule. Sasa kule kisiwani mara nyingi sana watu wengi wanatumia sana nani ulevi.
Ndiyo.
Nikajifunza kulewa kwa sababu ya kuwa nimeshiwa maisha.
Ndiyo.
Nimekaa kule lakini nikatoka tena, nikaenda machimboni. Sasa kule ndugu kulikuwa zaidi zaidi. Nimeanzia Kahama, nikaja nikarudi nikaja Masumbwe. Pale Masumbwe. Nimefanya kazi pale kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Ngabanya.
Ndiyo.
Nimefanya kazi pale, baadaye nikaona uchumi unatetereka, nikaja Mgusu. Nimekuja Mgusu, nimekaa zaidi ya miaka karibia 10 na kitu. Baadaye dadangu yuko hapa Kisekei pale juu. Akaniita njoo pumzike huku. Nikatoka nikaja hapa Kisekei. Nimekaa hapa Kisekei, nikaona sina kazi, nifanye nini? Nikaenda na jamaa zangu ambao tulikuwa tunatembea nao, nao ni walevi kama mimi.
Kwa hiyo mkaungana na walevi.
Tukaungana na walevi wenzangu. Basi nilikuwa nafanya kazi kule jeshini.
Ndio.
Nalima vibarua. Sasa nikapendwa sana na wajeshi. Mara nyingi nawafanyia kazi wao. Sasa siku moja kwenye kulewa kwangu nilikuwa nafikiria hizi pombe nitaziachaje? Hapa nazidi kuendelea kuzeeka na maisha yangu siyaoni.
Ndio.
Sasa nikawa nawaza kwa sababu nishafilisika nitafanyaje nifanikiwe?
Umekunywa pombe kwa muda kwa miaka mingapi?
Nyingi sana.
Kama mingapi? Taja miaka.
Siwezi nikakadiria kwa sababu nimepita sehemu nyingi sana.
Nyingi.
Nyingi.
Aha.
Kwenye utafutaji. Ili nifanikiwe nirudi kwenye hali yangu. Lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Kwa sababu katika kwenye familia ya baba na mama nimezaliwa mtoto wa kiume peke yangu. Basi nimekaa hapo na washikaji pale. Siku moja nikaenda kwa dada. Nikakutana na mjomba wangu huyo. Hayo hapa alikuwa ameanguka huyo.
Ndio, ndio. Sawa.
Akaniambia bana twende kanisani wakakuombee, ile kanisa inasaidia. Nikasema asante. Basi ndio ile Jumatatu nikaja naye mpaka hapa.
Ukaja hapa. Shangilia, Yesu alikuja kweli hapa.
Kaja kweli nilikuwa nimekunywa, nililala nimekunywa, nikaja bado zimo kichwani. Nikaja hapa ukanipa chumvi. Nikatumia ile chumvi. Nilipoondoka nikarudi pale mtaani kwangu. Washikaji wakaniambia tunywe, nikasema natapika.
Baada kulipokunywa chumvi, ulipolamba chumvi ukaanza kutapika.
Nikawaambia, wakaniambia tunywe, tuendelee kunywa, nikasema natapika. Niko tayari nimeshaingia kwa Mungu.
Umeshaokoka mimi.
Washikaji wakaanza kunichukia. Wakaniona sifai. Mpaka sasa hivi hawapendi kukaa na mimi.
Maana yake Mungu amekuondolea hao wabaya ili Mungu akuinue. Kwa sababu pombe unaichukia.
Naichukia sana. Nachukia sana. Na washauri vijana wenzangu, hata kama umeshafa ulikuwa na mali zikaisha, usije ukajiingiza kwenye starehe kama hizo. Kwa sababu mimi machimboni nimekaa sana. Na machimboni nilipata hela nyingi. Kwa mfano kule Masumbwe tukiwa pale na nini, tulikuwa tunafanyia mzee Ngabanya, tulikuwa tunapata game linatokea tu, tunaenda mle maduarani tunafanya kazi kwa siku moja, labda unatoka na 500,000, 400,000, 300,000. Unapokwenda pale kwenye maosheo, wale wanaoosha mnawapa dili wale wasimamizi wa pale, yaani magunia asiyakungute sana, wakungute kidogo, ili ndio wewe unapokwenda kuosha pale na wewe unazidisha kuongeza nini dhahabu ambazo zimewekwa kwenye yale magunia. Sasa ukiosha pale unaweza ukamua labda gramu 20, gramu 15, na wakati ule gramu ilikuwa inasimamia 120,000, ambayo ni sawa sawa na uzito wa wembe. Unaona? Sasa tumekaa maisha yale, tukawa tuna sehemu moja wanaita mtonyo. Kwa mfano ukiwa na shikaji wenzako, umepata labda milioni 10, mnakaa sehemu mnapanga makreti mnakunywa Mpaka zinaisha.
mpaka zinaisha.
Na bado kesho yake mnarudi wapi? Maduarani. Unaona?
Kuona kazi ya migodini umefanya.
Nimefanya.
Una utaalamu
sana. Nimechimba ile migodi ya kawaida, ile ya kuchimba peke yangu na ile ya kuzama chini kwa watu wengi.
Kwa hiyo wewe kwenye kuchimba dhahabu uliwahi kufanikiwa sana?
Nishawahi kufanikiwa, lakini nyota yangu alikuwa inanizima sana.
Ulipata kiasi gani?
Mara nyingi sana nilikuwa Siku moja nilikuwa na duara yangu peke yangu. Nimetoka nikamwambia rafiki yangu niangalizie niende nikale. Nikaenda kula. Ile kurudi nikakuta ameshapata dhahabu kama gramu 3. Wakati ule gramu inasimamia 115,000. Akaniomba, bana, nilikuwa nimesimama hapa, jamaa akaniachia mtonyo, twende 50,000, twende tukanywe. Basi akaniacha kwenye pombe, yeye akarudi kule duarani. Akakamua gramu 25.
25.
25. Basi jamaa mmoja akaja akaniambia, bana, yule uliko umemwacha pale nani duarani amekamua gramu 25. Nikamfuata akaniambia, bana, mimi sijakamua. Mimi uchimbaji nimeacha. Akawa kota. Unajua maana ya kota ni yule anayenunua dhahabu. Wale wenye mitai wanao wale kama machinga wale wadogo wadogo wanakuwa wanazungukia. Akawa anazunguka pale mtaani. Siku moja nikamwambia hivi, kwa hiyo baada ya kumenifanyia kazi nyota yangu leo umeshindwa kunithamini. Basi mimi nikanyamaza nikaenda kuchimba. Lakini baadaye mgodi ukawa umefifia sasa. Baada ya kufifia ndo dada yangu akaniambia, bana, nirudi wapi? Nije kwa dada hapa. Kwa sababu huko mgodi unapofifia unaweza ukafa ghafla. Kwa sababu lazima wakutoe nyota wenzako ili wafanikiwe. Ndio maana nikarudi.
Yaani maana yake sasa umeokoka. Utamtia Mungu. Na kweli kabadilika kuwa hivi leo.
Nimemrudia Mungu.
Amina.
Mungu atakurudisha kwenye ufahari wako kwa jina la Yesu. Amina. Maisha yako yameinuliwa na umeinuliwa sana katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Unawaambia nini waliofika leo wageni? Wewe ulikuja mara moja tu Mungu akakubadilisha, akakufungua. Na hao waliofika leo unawaambiaje?
Nawaambia wasikate tamaa. Katika maisha Yesu yupo na Mungu yupo. Wajitahidi kumwendea Mungu. Hata mimi nitakuwa kishawishi vijana wenzangu hapa mtaani kuambia turudie Mungu.
Haleluya.